Nyimbo ambazo hazikutoka mpaka sasa hivi ni ulikufanya na nani? Wow.
Yeah, nyimbo kuna moja na Tyga, nikamchukulia hizi hizi tu, nini, baadaye akaja kuwa mkubwa hata kumpata uwezi tena.
Ah, YG. Unaweza kuwa umemsumbua manager tena, mtafutie YG bwana.
Yeah. Akamwambia yule sasa hivi umpati.
Wow. See.
Yeah, unaona.
Na zile hazitatoka kabisa.
Hizo labda ije project ambayo na kwa sababu nimezirekodi kitambo unajua.
Yeah.
Naanza kurekodi hizo collab za nje ya Afrika kuanzia mwaka 2010 huko ujue.
Nakumbuka zile collab za
Kwa sababu kama Sean Kingston ilitoka 2014 lakini nirekodi 2011. 2011 nikarekodi na Ray Romeo pia. Ray Romeo ndo nikaanza kurekodi na mdogo wake nani, what is name again? Nani yule dada yule actress Megan Good.
Ah, okay.
Ambaye Megan Good alikuwa pale kwenye set ila hakuwa pia.
Yako pia.
Yeah. You know, ukiwa kule, ukiwa kama LA, unaishi nao tu, yani as long as uwe na connection ya kuwafikia. Basi.
Meneja wako yuko pia leo.
Yeah, manager yangu alikuwa mtangazaji kabisa wa radio.
Kwa
Kwa hiyo anawajua yani vizuri sana.
maana hiyo tutarajie kuona vitu vingine vingi kwa hiyo.
Of course, yeah. Kuna kazi haijaisha bado. Yeah.
Ni sisi ndio hatupendi kuuliza hivi vitu au wewe unapendaga viwe private?
I think watu hawapendi kuuliza. I think lakini. Unajua kuna vitu unavipiga vikubwa alafu kuna watu wanajifanya kama waoni. Lakini ndio hivyo goma linaenda hivyo. You know?
Wow, mimi nilikuwa impressed sana na ile interview.
Yeah.
Mimi labda pa kumalizia, na tunaona sasa hivi baadhi ya wasanii wanafanya vizuri, of course hatuwezi kupinga. Nimeona Diamond anavyofanya kwa mfano na hizi collab zake kimataifa na nini.
Ndio.
Kwako wewe unapoona msanii wetu anafanya hivi, ni picha gani ambayo unaiona baada ya wewe kutangulia mbele kufika kule?
Picha naiona ni kwamba vile vitu ambavyo zamani ulikuwa unaona mimi kama huyu jamaa anapoteza muda tu. Kumbe mimi nilikuwa naangalia ulimwengu unaelekea wapi wa muziki, wa music au entertainment industry. Huko mbele itakuwaje? Ndio maana kuna watu wengine wanaita visionary. Yaani naweza kuambia kitu leo ukawa ukielewi, alafu baada ya muda fulani ndio ukakielewa.
Yeah.
You know. So unavyoona watu wengine wanafanya vitu ambavyo nilipokuwa nikipita, let's say nilianza kwenda Kenya, kaja Kenya, nikaenda South Africa kushuti kule, wakawa wanasema naongeza sifuri, wakaenda wakakutana na reality ile ile. Unaelewa? Nikaenda huko Nigeria, watu wameenda Nigeria, nimeenda Marekani, watu wameenda Marekani, na sehemu zingine na vitu vingine kama hii hapa, hii movie ya Hollywood. Baadaye huko mbele watatokea labda wasanii wengine wataenda nao pia, watapia.
Fanya na.
Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda kuona nimekifanya, alafu watu wengine wanakifanya vizuri zaidi, au tunaenda nao sawa.
Okay, lakini ni wanapita kwenye njia zile tuseme.
Of course ndo njia hizo hizo.
Okay.
Yeah.
By the way, ewe Marekani una makazi kabisa?
Yes, Marekani mimi ni mkazi.
Una makazi kabisa?
Mkazi, yes, of course.
Sehemu gani?
Dallas.
Oh, ni una nyumba kabisa kule.
Sasa kuna vitu vya kule nyumba, gari ni vitu vya kawaida kama wewe ulivyokuwa na simu.
Au yani kweli?
Kuna homeless pia, lakini vitu vya kule navyo pia, vitu kama nyumba ni kwanza kule ni credit zaidi. Huku mpaka ujenge, ukusanye hela mpaka nyumba inaisha, naye mwenyewe kibubu kimechanika.
Kwa sababu hizi story kwa nazisikia juu juu, tujasikia ukiwa na confirm.
Lakini hivyo ni vitu vyangu private zaidi. Yaani si kuna vitu waga na sivihusishagi katika mambo yangu.
Kuna ugumu kupata makazi kule Marekani?
Of course yupo. Wapi ambapo ni hapana ugumu?
Wanasema labda mpaka uoe, si upate mwanamke kule na.
No. Sasa mimi nilikuwa na green card ndo maana.
Ah, okay.
Yeah.
Wow, nafikiri hatuwezi kumaliza tukiamua kuzungumza leo.
Hatuwezi.
Haya machache nahisi yametosha kabisa, my brother. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Labda chochote kwa Watanzania kuhusiana na mambo ya Grammy?
Unajua Grammy na wanapiga kura huko kwa ndani, sio kwamba zile za sijui Tanzania wapigane kura sijui nini. Wenyewe wana academy zao, academy yao ambao ndo wanachagua na wanapiga kura. Kwa hiyo hapa la msingi ni tusubiri tuone, yani tuone hatua ya pili inafuataje.
Yeah, okay.
Na lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa na kazi zetu ni nzuri na zimechaguliwa na hopefully tunaweza tukapita wote.
Kwa kumalizia, kuna collab tena kuja kubwa labda kwako international?
Yeah, lakini sasa hivi si share sana information.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nafikiri tumepata muda mzuri sana, tumeshare baadhi ya vitu ambavyo ni adimu sana kuvisikia kwa AY.
Sasa hivi basi tuanze kutoa credit kwa wasanii wetu ambao pia walitangulia kutengeneza njia kwenye muziki wa Bongo Flava, na tunavyoona kimataifa basi kuna watu walishatangulia wakatengeneza njia. Mimi nashukuru sana kwa time yako my brother.
Pamoja sana. Respect man.
Asante sana kwa muda. Shukrani sana.
Pamoja sana.